Awaza akiwazua kwa nini yeye iniwa. Kasi yeye ajibikia, yote masaa takiwa. Sawa punda amekuwa, masaibu andaliwa. Bahati inamwandama, apaa fika paani. Ngumu kazi kwa hakika, wake moyo tamata. Yake maisha umika, nyingi hatari apata. Sugu wechi awashika, kiua tabu zipata. Bahati inamwandama, apaa fika paani. Kutu silaha zishika, marafiki wa daima. Adui amemnyeka, kali silaha jihami. Mengi mateso teseka, lini haya yatakoma. Bahati imemwandama, apaa fika paani. Mifuko dola kimbia, mamilioni lindia. Peso peso, peso peso mchukia, zimwonapo kakimbia. Omba omba kakua, mahitaji mlemea. Bahati imwandama, apaa fika pahani. Ulinzi atolea, usingizi twaupata. Giza macho tumbulia, nyinyi ataliuleta. Baridi mtekenyea, mbu mulo waupata. Bahati imemwandama, apaa fika pahani. Mfano kukujifia, machozi mambaliliwa. Mweshi akazimia, upesi ambolezewa. Familia zaumia, misaada akosa tumiwa. Bahati imemwandama, apaa fika pahani. Machache tukayanena, mengi tatizo kalia. Serikali ikaazana, yake alibadilia. Asikaru atapona, mema malipo raia. Bahati imemwandama. Nafsi nenewa katika ili ana masaibu sihaba, thibitisha. Nafsi nenewa katika shairi hili ana masaibu sihaba, thibitisha.
Nafsi nenewa ni yule anazungumziwa, si ndio? Kwa hivyo ana matatizo yepi? Soma tu mwongozo.
Anatakiwa kazini saa zote, hupata hatari nyingi kazini, anapewa silaha butu, adui anamwandama kwa silaha kali, hana pesa mifuko dola kimbia, hana pesa mifuko dola kimbia. Anakuwa ombaomba kwa kulemewa na mahitaji. Baridi imemtekenya usiku akitoa ulinzi. Baridi imemtekenya, anaumwa na mbu, mbu mlo waupata. Anakosa kulala usiku, giza macho tumbulia. Familia yake inaumia kwa kukosa misaada. Anajifia mfano wa kuku, watu wanalia machozi ya mamba akifa.
Mhm.
Anatakiwa kazini masaa yote, inaonekana ubeti wa kwanza.
Mm.
Sawa punda amekuwa masaibu andaliwa. Sawa punda amekuwa masaibu andaliwa.
Anaumia katika maisha kwa hatari nyingi. Hiyo hatari nyingi iko ya
Ubeti.
Wait. Tumesema ya kwanza anatakiwa kazini siku zote, ukasema ni ya kwanza, ubeti wa kwanza, si ndio? Haya, tumesema anaumia katika maisha yake,
Hiyo ni kazi, kasi ama kazi katika hiyo
anatakiwa kazini, kasi yeye ajibikia yote masaa takiwa, ndio hiyo
hapo hiyo inapaswa kuwa kazi, sio kasi.
lakini si ana uhuru wa kufanya hivyo.
Oh, ako na uhuru.
Haya, kwa hivyo
Kwa hivyo hiyo kasi inamaanisha kazi.
inamaanisha, ina maana ya kazi, haina shida. Haya, pia tunaona pale anaumia katika maisha yake kwa kupata hatari nyingi kazini. Iko ubeti wa pili, mshororo wa pili, yake maisha umika nyingi hatari utapata, si ndio hiyo?
Utapata
Haya, anapewa silaha butu,
butu silaha zishika. Ubeti wa tatu.
ubeti wa tatu, mshororo silaha kali jiami, mshororo wa pili, sawa.
Adui anamwandama kwa silaha kali.
Ndio adui amemnyeka kali silaha njiani. Hiyo huo ubeti mshororo wa pili.
Hiyo hiyo.
Butu ni mshororo wa kwanza, kali mshororo wa
Sawa sawa sawa. Haya.
Msongo wa mawazo
Hana pesa mifukoni dola.
kimbia.
mtahini.
Si ni hiyo ya nne eh?
Msongo wa mawazo
Nini msongo wa mawazo ni?
kwa Kiingereza.
Oh, ni nini inaitwaje? Stress. Ah, si ngoja, msongo wa mawazo ni stress. Ni stress.
Najua marking scheme yetu iko wrong.
Psychological oh, torture. Oh, guy, poleni.
Wametupea suluhu.
Eh?
Wanatupa suluhu.
Eh. Oh, suluhisho.
Suluhisho. Visababishi vya msongo wa mawazo, alafu wanatupa majibu, ushauri na saa. Nini inasababisha msongo wa mawazo? Si ni dawa za kulevya, magonjwa.
Eh.
Sawa, acha tutafute. Tuko na kazi sasa.
Eh.
Ni kama tutakumbuka kesho.
Hebu soma swali tena.
Inasema, wewe ni kiongozi wa chama cha watoa ushauri shuleni mwenu.
Mm.
Umetambua kuwa wanafunzi wengi wanakabiliwa na dhiki za kisaikolojia.
Mm.
Andika kumbukumbu za mkutano mlioandaa kujadili visababishi vya msongo wa mawazo miongoni mwa wanafunzi.
Mm.
Alafu majibu ni ushauri na saha, kuhusisha asasi zote, vikao vya wazazi. Acha tujadili tuone. Si hizo ni vile anaweza saidiwa.
Eh. Eh. Nini inasababishia wanafunzi msongo wa mawazo?
Mm?
Pia kuna hii nini, kuna mahusiano na wanafunzi wengine, male female relationships zinafanya stress.
Mm.
Haya, kutoka nyumbani, shida za nyumbani za wazazi, labda wazazi wanapigana nyumbani, labda anatumiwa pesa za masurufu zinatosha.
Peer pressure.
Dawa za kulevya,
Ndio hiyo, hii ndio mzuri. Inaitwaje? Pia mshinikizo wa mawazo
shinikizo la rika.
Msukumorika, peer pressure.
mshinikizo wa kiwanarika.
Msukumorika, peer pressure.
Oh, msukumo rika ama shinikizo.
Nini ingine? Nini? Hii unajua kusoma, yaani kazi nyingi shuleni ama ni
Ama wakiwa low achievers.
msukumo kutoka kwa wazazi kupata alama ya juu ama ni nini sijui. Ndio, wakiwa low achiever, hiyo low achiever iko aje? Hiyo ni tofauti.
Mm.
Low achiever. Wale kwetu shule wanaokuwa na stress wanakuwa kwa hizo, nakwambia ziko shule.
Alafu na dawa za kulevya,
Vizuri hiyo tulikuwa umeanza nayo.
Hiyo ndio ilianza.
Hiyo ndio kwanza muhimu.
kufeli mitihani.
Kufeli,
Sawa, si tuende.
Kukosa mahitaji ya muhimu, ya kimsingi ndio hiyo.
Ya kimsingi.
Haya, wacha tuendelee na huku kwetu.
Sawa, asanteni.
Haya, tushukuru pia. Ndugu yangu, tulikuwa hana pesa mifukoni tukasema ni ya nne.
Peso peso. Mm. Peso peso mchukia zimwonapo akakimbia.
Sasa tunaangalia majibu ya
Mifuko dola kimbia, mamilioni elindia.
tutaona.
Haya, ombaomba kakua ni ubeti huo wa nne.
Mm.
Ombaomba mshoro wa tatu.
Hiyo sehemu ya pili, baada ya thibitisho,
Mm.
Baridi inamtekenya usiku akitoa ulinzi baridi.
kuna hiyo unaandika hayo majibu.
Mm. Ili mtekenyea baridi.
Sawa. Alafu
Ulinzi atolea usingizi twaupata.
katika thibitisho mwanafunzi anaweza orodhesha sawa.
Baridi.
Aanze na kufunguliwa kwa mkutano, asome muhtasari wa mkutano uliopita,
Ulinzi atolea usingizi twaupata.
Baridi ni mshoro wa tatu hapo, ubeti wa tano.
sawa. Alafu baada ya
Soma huo.
Baridi imemtekenya mbu waupata.
kufunguliwa, sasa hapo muhimu ilikuwa ni maoni.
Hata mbu iko pale
Sawa. Hayo maoni yote anaweza eleza maoni yake, anaweza
inaumwa na mbu.
Sasa ndo kukosa kulala.
toa
Sasa ndio wamerudi nyuma katika mshororo wa kwanza ubeti huo wa tano.
yote kama kuna aamue tu
Ulinzi atolea usingizi twaupata.
Mhm.
amweke kama kumbukumbu.
Ngiza macho tumbulia nyingi hatari kuleta.
Mm.
Ukishamaliza kuelezea hayo mambo yote, unasahisha mwanafunzi awe na majibu matano.
Si ndio macho tumbulia hapo tano.
Mm.
Mshoro wa pili. Familia yake inaumia kwa kukosa misaada.
Msaada.
Ubeti wa sita mshororo wa tatu.
Sita.
Familia zaumia, misaada kosatumiwa.
Hiyo mwenyekiti, katibu, dash dash, na tarehe, si ndio? Sidhani kama barua
Anajifia mfano wa kuku. Ndio hiyo hapo.
Mfano kwa kujifia, anapanda juu tena.
Ubato wa sia. Mshoro wa kwanza.
Unaandika kama tuseme
Watu wanalia machozi ya mamba akifa.
hoja ya kwanza ni ushauri nasaha, si ataandika ushauri nasaha, aelezee, aende Roman 2 ama akose kuandika
Watu wanalia machozi ya mamba.
Machache tukayanena, mengi tatizo kalia.
ama anaweza 5 no 6 it is allowed.
Machozi ya mamba inaonekana hapo.
Sasa sijui kama
Watu wanalia machozi ya mamba akifa. Machache ya kuyanena, tatizo kalia. Sarukali kazana yake halibandilia. Asikari atapona memo aliporaiana.
si wajua ni abbreviation, lazima tuwe koma, alafu unaweza kuwa
Awaza akiwazua kwa nini yehiniwa. Kasi ya jimbika yote masatakiwa.
Somo ilinipigia
Sawapunda mekuwa. Oh, anakupigia? Ngumu kasi kwa hakika kimoyo tamata. Yake maisha umikanyingia tayari. Suguweshi ya washika. Kiua tabu zipata.
sidhani kama kuna shida.
Tikimwandama hapa Afrika pana. Butu silazishika marafiki wa daima adui. Silaha jia mateso teseka. Lini haya yatakoma? Mifuko kimbia mamilioni ya limbia. Kwa hivyo tunatafuta hiyo hoja ya watu wanalia machozi ya mamba.
Because ni abbreviation.
machache tukayanena, mengi tatizo kalia. Serikali kazana hali ibadilike.
But mwalimu
Oh, ndio hii hapa. Ubeti wa sita, mshoro wa kwanza.
sidhani kama iko na shida sasa.
Mfano kukujifia, machozi mambaliliwa.
Majina
Oh.
Mshoro wa kwanza, narudi nyuma.
Wajua
Swali la pili pale.